Ni kwamba maafisa wa polisi katika kaunti ya Vihiga wameanzisha msako wa kuwatafuta watu watatu ambao wanadaiwa kuvamia makazi ya Violet Kanyanga katika kijiji cha Ebusaina na kuwashambulia jamaa wanane wa familia hiyo kwa panga na kuwaacha na majeraha mabaya. Mwandishi wetu Mwaluse Meshak anasimulia kisa hiki.
Hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Ebusaina, kata ndogo ya Mbihi, kaunti ya Vihiga, baada ya watu wanane wa familia moja wakiwemo watoto wanne kuachwa na majeraha mabaya kufuatia mashambulizi ya ajabu. Kwa mujibu wa majeruhi, uvamizi huu ulitokea mwendo wa saa 2 usiku, unadaiwa kufanywa na watu watatu waliokuwa wamejihami kwa silaha hatari.
Watoto wakasikia sauti yangu, mtoto mmoja akatokea kwa shamba, "Mama, nimekufa." Mwingine akachomoka, "Mama, nimekufa." Nika nini? Watoto kukuja, watoto wamekatakatwa. Nikachukua watoto nikapeleka kwa jirani.
Kwa hali ya usalama kwa wiki moja vile walikuwa ndani, tumekuwa na utulivu but kuanzia Jumapili iliyopita ambayo imekuwa tarehe ngapi, tumekuwa na uvunjaji. Kuna hospitali yetu imevunjwa ya Iduku Dispensary na wakaweza kuumiza soja wetu.
Watu hawa wamedaiwa kulivamia boma la Violet Kanyanga na kuanza kuwakatakata na kuwapiga jamaa hawa. Kisa hiki sasa kimezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi, huku kukiwa na ongezeko la visa vya wizi na uvamizi eneo hili.
Ni visa ambavyo vimefanyikana kwa wingi na ni jambo ambalo bado liko katika akili zetu, yale ambayo yalifanyika kule Masana kwa msichana wa grade 8, pia watoto wetu wasichana wawili ambao wamekatakatwa vibaya. Ni jambo la kuhuzunisha zaidi.
Nikapata wenye walisikia sauti yangu kakatoka chini ya kitanda. Huyu mtoto wa mtoto wangu amelala kwa kitanda. Nikachukua nikapata mtoto wamekata mguu. Ile niliona tu mguu imekatika.
Iwapo swala hili halitatiliwa maanani, wakazi wa kijiji hiki wametishia kujichukulia sheria mikononi ili kujiimarishia usalama wao.
Ni jambo la kusikitisha haswa kwa shule na kwa wanafunzi na kwa walimu kwa ujumla, hasa security yao ya kuja kule hivyo shuleni. Yale ambayo tunaomba ni kwamba serikali ijaribu kusisitiza upande wa security ili wanafunzi wetu wasije wakavamiwa na watu ambao hawajulikani.
Mpaka sasa hatujapata mahali penye wako. Ndio tunaomba vitengo vyetu vya DCI watusaidie na mbinu zote, na ili ina information yenyewe wenye wananchi watakuwa nao, ili watu waweze kukamatwa na urudishwe ndani ili wananchi wetu waendelee kuwa na usalama.
Majeruhi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Vihiga, huku asasi za usalama zikiendesha msako mkali kuwasaka washukiwa waliotoweka. Mwaluse Meshak, TV47.